Kuokoka ni jambo la namna gani? Watu wanaosema wao wameokoka ni watu wa namna gani? Wamefanya mambo gani? Leo nataka nikwambie swala la kuokoka ni swala dogo sana. Kama leo ukinisikiliza vizuri, na wewe kabisa unaweza ukaokoka. Neno la Mungu linasema ya kwamba ukimkiri Yesu. Kwa hiyo swala la kuokoka ni swala la kukiri, ni swala la kukiri. Na unakiri vipi? Biblia inaniambia ya kwamba ukimkiri Yesu kwa kinywa chako. Kwa hiyo haukiri kwa jambo lingine, hakuna kukiri kwa namna nyingine, bali tunamkiri Yesu kwa kinywa chako. Kwa hiyo unapomkiri Yesu kwa kinywa chako na kuamini, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inasema lazima mkiri Yesu. Hakuna mwingine ambaye tumepewa kumkiri isipokuwa Yesu peke yake. Biblia inaniambia ya kwamba hapana jina jingine tulilopewa wanadamu litupasalo kuokolewa kwalo isipokuwa jina la Yesu pekee. Hakuna jina jingine. Majina mengine yapo, lakini hawezi kuokoa. Kuna wengine wanasema ya kwamba yupo mtu fulani, ya kwamba kuna jina fulani, lakini huyo sisi hatumjui. Biblia imemtaja mtu mmoja, naye anaitwa Yesu.
Yesu.
Yeye ukimkiri, yeye ukimkiri, yeye ukimkiri unaokoka. Jina la Yesu peke yake ndilo limepewa dhamana na Mungu mwenyewe ya kwamba kwa jina hili mwanadamu atakayelikiri huyo ataokoka.
Amen. Amen.
Lakini Biblia haijaishia hapo. Imesema swala la wokovu linahusisha mambo mawili. Hauishii kukiri tu, maana kuna wengine wanakiri lakini ingali bado hawajaamini. Lazima ukiri na lazima uamini ndani ya moyo wako ya kwamba Yesu Kristo alikufa katika wafu, lakini Mungu aliye hai alimfufua miongoni mwa wafu ambao mauti zao bado zimelala. Yeye alifufuka peke yake akainuka juu. Huyo ukimwamini, huyo ukimwamini unaokoka. Huyo ukimwamini unatolewa kwenye matatizo. Huyo ukimwamini unatolewa kwenye dhambi. Huyo ukimwamini unafutiwa hukumu ya makosa. Huyo ukimwamini unaondolewa kwenye ulevi. Huyo ukimwamini unaondolewa kwenye vifungo vya utasa.
Amen.
Huyo ukimwamini unaondolewa kwenye vifungo vya ulevi, kwenye vifungo vya uzinzi, kwenye vifungo vya umaskini.
Amen. Amen. Amen.
Ndiyo maana ya kuokoka. Kuokoka sio dhehebu, kuokoka sio dini. Kuokoka kunahusisha mambo mawili. Biblia inaniambia ya kwamba ni kukiri, halafu kimaliza kukiri unaamini. Ukiamini moyoni mwako, ikiwa na umemkiri Yesu, tayari wewe unaokoka. Nini maana ya kuokoka? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndugu zangu watu wa Makere ninawapenda. Ndugu zangu watu wa Makere ninawapenda. Kuokoka lingekuwa ni jambo la kawaida, nataka nikwambie mimi nisingekuwa hapa, hao unaowaona hapa wasingekuwa hapa. Kwa sababu sisi sio watu wa kawaida tu, maana kama ni elimu ya dunia tunayo, kama ni vitu vya dunia na sisi tunavyo, lakini nataka nikwambie elimu ya dunia bila Yesu sio kitu. Hata ungekuwa na mali kiasi gani, bila Yesu sio kitu.